Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, niwakumbushe pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, mwanadamu ni mwingi wa kutenda makosa, na mzuri wao katika hao watendao makosa ni yule mtu mwenye kutubia. Je, ni matamshi gani ambayo mwanadamu akiyatamka Mwenyezi Mungu humfutia dhambi zake zijapokuwa nyingi hizo dhambi mfano wa bahari? Ni matamshi yapi hayo? Tupate mafundisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema ma ala al-ardhi ahadun yaqulu la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Zingatia matamko, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah illa qufirat anhu khatayahu walau kanat mithlu zabadil bahari. Mtume atufundisha matamko ambayo ukiyatamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia dhambi zako, japokuwa dhambi hizo ni nyingi mfano wa bahari. Ni yapi hayo? Asema Bwana Mtume, hapana katika ardhi hii yoyote anayesema, yani ukisema maneno haya, yapi hayo? La ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Yani ukikithirisha kusema maneno hayo, Mwenyezi Mungu humfutia mtu huyo makosa yake, yajapokuwa makosa hayo ni mengi mfano wa bahari. Kullu bani adamu khattauna wa khairu khattaina attaibuna, wanadamu wote ni wenye makosa, mzuri wao katika hao wenye kukosea ni yule mtu anayetubia. Sasa kifutio cha madhambi ni hiki, Mtume atueleza, kithirisha kusema neno hili la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Haya ni mafundisho ya Mtume. Ni nani katika sisi asitaka kufutiwa madhambi? Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.